Tupo hapa kwa ajili ya kutoa kitu ambacho tunadhani kitawasaidia ndugu zetu. Lakini kiukweli hii kazi inatakiwa iwe kazi endelevu. Na mimi baada ya kuona mambo haya na kuyasikia hapa, naahidi kwako Baba Askofu kwamba nitakuwa balozi wa kituo hiki hata wakati ambapo nitakuwa sipo katika wilaya ya Monduli, kwa sababu nimeona ni kazi njema sana mnayoifanya. Na nimesikitika kwamba watu wengi hawajui kazi nzuri inayofanyika hapa. Laiti watu wengi wangekuwa wanafahamu kazi inayofanyika hapa, nadhani leo tusingekaa kama kituo kwa ajili ya kufanya harambee. Na hakika watu wengi hata kila mwezi wangeweza kuchangia kituo hiki. Hatua ya pili ni kusapoti kituo hiki. Nafahamu wengi wenu mtasapoti kwa ukubwa sana leo, lakini muendelee kufanya hivyo. Tunayo kazi kubwa, tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha tunasapoti kituo hiki. Kwa hiyo ninatoa wito ndugu zangu, sisi tuwe mabalozi, lakini pia tuendelee kukumbuka kwamba kuna watu wanaotuhitaji katika kituo hiki, sisi ambao tunaweza kuwa na hali ambayo tunaweza kusaidia. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, yeye amekuwa namba moja kuhakikisha anasaidia katika vituo ambavyo vinahitaji msaada. Na kiukweli serikali haiwezi kufika mahali popote. Ni sisi ambao tuko katika maeneo haya ambao hasa tunaguswa na huduma hizi za jamii kuhakikisha kwamba tunaiunga mkono serikali ya awamu ya sita, serikali ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Leo pamoja na kushiriki chakula na watoto, pia tunafanya harambee maalum kwa ajili ya kukiwezesha kituo kuendelea kutoa huduma mbalimbali za utengamao kwa watu wenye ulemavu wanaofika kupata huduma hapa kituoni. Lengo la harambee hii ni kukusanya kiasi cha shilingi milioni 50 ambazo zitatuongezea uwezo na ufanisi zaidi wa kuhudumia walengwa.
Katika harambee hii dhamiria kuweka wepesi katika huduma za hapa, kuweka malengo makubwa na bado tuko mbioni kuyatimiza malengo hayo. Kwa harambee hii naomba tujipongeze kwa kazi kubwa tuliyofanya. Kwanza, hakuna aliyetoroka hata moja, tumekaa mpaka mwisho kwa ajili ya kufanikisha hili zoezi letu. Jumla ya harambee yetu ya leo 19,721,800. Makofi kwa Mwenyezi Mungu.
Nia na madhumuni ya kuchangia kiasi cha shilingi milioni 50 hatujaweza kufikia, lakini tunashukuru sana kwa wale wote walioguswa na wakaweza kuchangia na tukapata kiasi cha shilingi milioni 20 ambacho kitatuwezesha kuwasaidia wale wanaokuja hapa kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali za utengamao, na ili basi sisi tuwawezeshe, kwa sababu wengi wamekuwa hawawezi kukidhi zile gharama. Itatuwezesha sisi kama kituo kuweza kuwasaidia basi wale ambao hawataweza kulipia chochote kwa ajili ya gharama za matibabu hapa kituoni.
Wito wangu kwa jamii, waache kuwanyanyapaa watoto walemavu, kwa sababu sisi kuwa na watoto walemavu hatukupenda. Ni Mungu alitupa watoto hawa, na hiyo ni mapenzi ya Mungu mwenyewe kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kwa hiyo mtu anavomsema mtu mwenye mtoto mlemavu, anamsema Mungu mwenyewe, na anatolea kazi ya Mungu, anasahihisha kazi ya Mungu ambapo haiwezekani kusahihisha kazi ya Mungu, maana kazi ya Mungu haina makosa. Hivyo wito wangu tena kwa jamii, nawaomba wawe wadau wazuri kuwafanya walemavu nao wajisikie kuwa ni kama watu wengine wenye viungo vyote, kuwapa elimu, kuwapa haki zao za msingi kama mavazi, malazi mazuri, na kuwafanya ndoto zao wafike kama wengine ambavyo wangefikisha ndoto zao ambao ni wazima.
Kwa kweli nimefurahi sana kuwepo kwenye tukio hili leo tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2022. Tukio ambalo lilikuwa ni la kujumuika pamoja na wenzetu hawa wenye mahitaji maalum. Leo ambapo zoezi la harambee kwa ajili ya kufanikisha shughuli nzima za uendeshaji wa hii taasisi imefanyika. Labda pengine jambo moja ambalo tunaweza kujifunza juu ya hili ni kwamba kipindi cha nyuma tulizoea kwamba uwezeshaji na uendeshaji wa taasisi kama hizi ulitegemea zaidi misaada kutoka kwa watu wa nje. Lakini tukumbuke kwamba hata hao wanaotupa misaada ni watu ambao wanajitoa. Lakini jukumu hilo sasa limegeuka au linarudi zaidi kwetu sisi. Kwa hiyo ni jukumu la watu kujipanga, ni jukumu la watu kuona kwamba wanahitajika, ni jukumu la watu kuona kwamba wao ni sehemu ya kuiwezesha hii jamii. Kwa mfano, kwa vijana wetu hawa wenye ulemavu, jukumu la kuwawezesha, jukumu la kuwezesha kituo lipo kwetu. Kwa hiyo labda nitoe wito tu kwa jumuiya zote, kwa watu wote wenye mapenzi mema kwamba mara nyingi wajitokeze kadri ambavyo Mungu amekujalia, basi ujitokeze ili kuweza kutoa chochote ambacho kinaweza kusaidia, aidha katika matibabu ya watoto, aidha katika malazi, aidha katika chakula na mambo mengine ambayo yatawafanya basi nao wajisikie kuwa ni sehemu ya uumbaji wa Mungu.
Leo nimefurahi kujumuika kwenye kituo cha walemavu kwa ajili ya kusherehekea Krismasi in advance na watoto walioko kituoni ambao wanapatiwa huduma maalum. Nimefurahi maana tumekuwa pia na shughuli ya harambee ili kuendelea kuwezesha watoto hao waendelee kupata huduma.
Ningependa pia sasa kuzungumza kidogo kwamba jamii itambue umuhimu wa kuwa na kituo hiki. Kituo hiki kwa Monduli kina faida kubwa kwa sababu sisi ndio tunatakiwa tuitumie, lakini mbali ya sisi kuitumia, bado wenzetu pia wa Ngorongoro, Longido na sehemu zingine kama Simanjiro wanaleta watoto wao hawa hapa. Na kituo hiki kinategemea wafadhili, lakini ni bora tuanze kujitambua wenyewe na kuanza kuchangia, kwamba tuwe na wakati maalum wa kuweza kuchangia na kufanya kama walivyofanya wenzetu leo walioshiriki katika sherehe hii na kuweza kutoa vitu mbalimbali, ikiwa ni fedha, ikiwa ni nguo, ikiwa ni chakula. Tukifanya hivyo tutaendelea kuboresha na watoto wetu walemavu wataendelea kupata huduma katika kituo chetu.